Tabia yako ikichange, mzazi atabadilika tu. Wazazi wangu mimi walinisumbua, waligama, mama yangu alikuwa ni chain smoker, kulikuwa na vitu hivi. Lakini nilimwambia Mungu nitakutumikia wewe. Hawa watu ninawapenda sana. Nikawapa mahitaji yao lazima. Lakini wote wakaokoka na kumpa Yesu maisha mwaka mmoja kabla ya kufa, na nikawalaza katika Bwana.
Yes.
Na nisikia raha sana kuwalaza katika nani? Bwana.
Bwana.
Baba yangu alikufa na miaka 94 kwa sababu ya kazi zake alikuwa nazo nyingi, lakini mama alifariki kwa sababu alimpenda sana mumewe. Penda sana. Kikaa kidogo tu namkumbuka. Ukimfariji, nyinyi hamjui, nimekaa naye kitanda kimoja miaka 60, hamjui ndoa nyinyi. Imemtoa hiyo. Sasa sio kila anayekufa pepo, wengine ni pendo.
Yes.
We mgumu kwa sababu bado hujapenda. Nimesha waudhi watu hapo, sema amina. Pendo.
Amen.
Alikuwa na stuka kila wakati, anastuka. Sisi tukawa tunaomba maombi ya ziada kuzuia ngoma, sema amina.
Amen.
Lakini siku moja tu akanipigia simu, niliongea na father rafiki yangu huko kijijini, kaambia niko na mama hapa, nikamwambia ndio, hivi hivi na hivi, anataka kuongea na wewe. Akazungumza kidogo tu, maana angalia ndugu zako na nini, mimi natangulia mwisho kwa amani. Akatoa roho. Just simple like that. Father mwenyewe alishtuka, hii ngoma ni nini hii? Hivi na hivi. Father ananiambia, niambia father vipi? Mama ametoka. Nikamwambia ametoka, ametoka, amekufa, amekufa. Kaambia haya, mweke hapo, tutakuja kumlaza kwa heshima. Amen.
Yes.
Sasa hii yote nataka kueleza hiyo kipengele cha kwanza hicho. Mnataka kupenya hapa mjini na nyumba yako isikutwe na maporomoko ya Msimbazi. Sema amina. Heshimu baba na nani na mama, ndio haki.
Yes.
Na wanasema utapata wingi wa nini? Wa siku na miaka ya uzima na nini na amani. Vifo vyote chini ya miaka 70 ni premature death na sio mpango wa Mungu. Ndio maana kuna amri inasema usiue. Ukimchoma mtu kisu anakufa, amekufa kabla ya mpango wa nani? Wa Mungu.
Oh.
Haya, ukubeba umeme umekufa. Unajua chanzo chake ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Yaani kila kipengele nitakupa, lakini ukiishi kama nani? Kama kinda, sema amina.
Yes.
Ukaliangalia neno, ukaenda hivi na hivi, una negotiate naye. Na we kama unawapenda watoto wako na unataka kuona mpaka wajukuu, change your behavior.
Yes.
Badilisha tabia zako. Kila wakati unataka uombewe sheria uzishiki, shika amri hiyo. Nikupe ya pili sasa.
Yes.
Ya kwanza tumemaliza na demo umeiona hapo. Kuna vitu vingine wala uhitaji, unahitaji tu kumpigia spiritual leader wako, mama naomba nikumbuke leo, nitamkie tu baraka. Titi langu hili aliko sawa, na hapo hapo lina pup,